Tunafanyaje? Ukiniuliza mimi nikwambie ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu. Nisizungumze mambo ya kisiasa siasa tu. Ukiniuliza mimi kama uchaguzi huu kuna namna yoyote ile ya kuokoa, takwambia haipo. Labda tuanze upya. Labda tuanze upya. Tuanze mchakato wa uchaguzi upya. Na mimi si kichaa wa kuamini kwamba huyu mama na CCM yake na watu wake anaweza kukubali tuanze upya. Kwa hatuwezi kuanza upya kwa sababu hawa sio watu wa aina ya kujirekebisha. Kwa uchaguzi wa mwaka huu umekwisha. Mkitaka niwaambie ukweli, umekwisha. Hao watakaofanikiwa kubaki hayo masalia ya wagombea wa upinzani watakwenda, taenda kwenye uchaguzi. Lakini uchaguzi huu umekwisha. Umevurugwa, umechafuliwa. Huo ndio ukweli wa Mungu. Tuache maneno maneno ya bure. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunahitaji kujipanga upya. Tunahitaji kujipanga upya. Kujipanga upya namna gani? Katikati hapa tumedanganywa tukadanganyika. Tumedanganywa tukadanganyika. Tumeletewa lugha laini ya maridhiano. Tumeletewa lugha laini ya uongo ya maridhiano. Lugha laini lakini ni ya uongo. Tukazungumzishwa kwa mwaka mzima, tunapigwa maneno na tukakubali kupigwa maneno. Tukaacha hoja za msingi, hoja za msingi, katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi. Tukaacha kuzungumza kwa nguvu habari ya katiba mpya, ya mfumo wa kidemokrasia kwa nchi yetu, ya mfumo huru wa uchaguzi. Tukaingiziwa vijineno vinavyosema hivi, msio wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, serikali ya umoja wa kitaifa. Baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu labda, wengine makamu wa rais, wengine wabunge, mtapewa viti vya bunge na CCM vya bure. Msio wakali. Tukaingia line, tukaacha kuwa wakali, tukaacha kudai mabadiliko ya kidemokrasia ya nchi yetu, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi. Kwa hiyo napozungumza kujipanga, nazungumza kujipanga kurudi kwenye hoja za msingi. Hoja za msingi, katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Tusichekeane, tusiwachekee hawa ambao wamethibitisha miaka yote kwamba hawako tayari kuachia Hata kitongoji kimoja, hawako tayari hata kushindana. Ukiengua wapinzani, manake unasema sitaki ushindani, sitaki twende kwa wananchi, tunamalizia mambo mezani. Hawa watu wa aina hiyo, chama cha aina hiyo, rais wa aina hiyo, serikali ya aina hiyo haiwezi kabadilika bila pressure. Wanapozungumza kujipanga upya, na maana turudi kwenye hoja za msingi, tuache kuota ndoto za mchana kwamba kuna serikali ya umoja wa kitaifa hapa. Serikali ya umoja wa kitaifa inategemea mabadiliko ya katiba.